Natokea wapi, lakini naja kwako, naarifiwa kwamba mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Nyeri Kamau yuko tayari kutuarifu pia yanayojiri kutoka sehemu ile. Naona amejumuika pamoja na walimu wanachama wa Kuppet. Kamau, kazi kwako.
Naam, asante Nimrod. Na picha ambayo mtazamaji wa runinga ya Citizen anayoiona kwa sasa ni walimu wa shule za sekondari kutoka kaunti hii ya Nyeri ambao wameanza rasmi kushiriki mgomo wa kuanzia siku ya leo, na ni kufuatia tangazo la chama cha Kuppet kwamba kuanzia leo walimu hawa hawatakuwa wanarejea darasani. Na nitakuwa nashirikiana na katibu wa Kuppet hapa katika kaunti ya Nyeri, Bwana Wanjohi. Bwana Wanjohi, utajitambulisha kwa majina kamili alafu tuambie walimu ni wangapi ambao unatarajia wawe wamefika kwenye street siku ya leo.
Kwa majina ni Francis Wanjohi, katibu wa chama cha Kuppet katika wilaya ya Nyeri, na leo tunatarajia kuwa na walimu kama 1000 wanaendelea kufika, na tuna matumaini kwamba ifikapo saa 5 tutakuwa kama walimu 1000.
Na pengine wazazi watarajie nini wiki inavyoendelea, mnarejea darasani au la?
Tunawaomba wazazi wote waweke watoto nyumbani, wawe salama nyumbani, waweke salama nyumbani, kwa vile sisi haturudi shuleni mpaka matakwa yetu yaweze kushughulikiwa.
Na walimu ambao ni wanachama wako wanateta nini? Ni nini haswa mnafaa kuwa chama ama kamati ya TSC ikifanya ili muweze kurudi darasani?
Kuna mambo kadhaa ambayo tumeweza kuwakilisha, na baadhi ya hayo mambo ni kama ule mkataba wa CBA 21 2025, ambapo tulipewa nyongeza kidogo ya mshahara, na katika hiyo nyongeza ya mshahara ni kwamba awamu ya kwanza waliweza kulipa, lakini awamu ya pili hawajalipa. Lakini ni kwamba waliahidi katika mkutano wiki jana kwamba wangeweza kulipa ifikapo Ijumaa, lakini hata kwa sasa hawajalipa. Kuna promotion, tunataka walimu 130,000 waweze kupandishwa cheo. Tuna ile wale walimu wa JSS ambao wameandikwa kwa kandarasi. Sisi hatutaki hayo, na tunasema ya kwamba lazima hawa walimu waweze kuandikwa on permanent and pensionable basis.
Na KNUT wenzenu wa union ambayo inaitwa KNUT waliweza kutoa mgomo wao ama kuondoa mgomo wao siku ya jana. Pengine nyinyi mtaondoa mgomo kama mambo kati ya mambo ambayo mnataka yashughulikiwe yakishughulikiwa.
Tuseme chama cha Kuppet ni chama ambacho kinajishughulikia, kimejisimamia chenyewe, na kwa hivyo sisi hatung'atuki, haturudi shuleni mpaka masharti yetu yaweze kutekelezwa yote.
Na je, mnaona ni kama mnabaguliwa?
Yeah.
Mnaona ni kama mnabaguliwa?
Hakika tumebaguliwa, walimu wanazidi kuteseka, na tumesema ya kwamba wakati huu lazima yote ambayo tunahitaji yaweze kushughulikiwa. Yeah.
Asante sana Bwana Wanjohi na Nimrod. Ni walimu wa shule za sekondari kutoka kaunti hii ya Nyeri ambao wamesema kwamba hawatorejea darasani mpaka matakwa yao yaweze kusikizwa. Kwenu upande wa studio.